Nakwambia wewe tulia.
Aha.
Sasa kwanza wewe una mamlaka gani ya kuzungumza na mke wangu kwa sauti hiyo wakati unajua kabisa huyu ni mke wa mtu?
Kilangaso unanitukana. Eh bwana, sije kutukana na mtu yoyote. Unanitukana mimi.
Nini tatizo?
Eh bwana, kuna matatizo yametokea makubwa.
Ehe.
Mpaka na staajabu bwana Kirangaso mdogo wako ana mbuzi wake. Eh bwana, huyo mbuzi nimekwenda katika shamba langu pale amekula heka 3.
Usitafute utajiri kupitia sisi, nakwambiaje? Tusizoeana na siku ukija kuja kwenye anga zangu wewe, mimi nakwambia nitakumaliza.
Mpe kitu.
Unamfundisha samaki kuogelea?
Kubwa kuliko. Yaani mbuzi ale shamba la eka 3, huyo mbuzi sheta kidunundu, mbuzi wa design gani? Mbuzi from Congo.
Nimeshangaa hivyo hivyo.
Sasa mimi nakwambiaje, kama kaka yako mkubwa, yule mbuzi simtaki hapa. Hivi ninavyokuambia kesi tayari inaenda kusoma mahakamani na inaenda kupambana mimi pamoja na bwana Mkojani.
Mimi ndo Mkojani, unamtukana.
Mkojani usinichanganye bwana. Sababu zako wewe, bifu zako za mbuzi ukaniletea mimi.
Mkojani usifike huko. Huyo unaongea naye pia hapo umjui. Usijifanye unaongea sana kama mimi unavyotakaga kunimudu. Hilo ni dame malasta.
Wewe mwanangu, mimi nitakufanyia balaa kijiji kizima, utakuja kuniona mimi mbaya, unajua.
Hapa pamekuja mpaka ngamia. Kuna watu wamefuga mifugo yao, ng'ombe, farasi. Alikuja ngamia siku hadi tukawa tunampanda juu, tunapiga picha, tunakaa hivi. Lakini hakuja kutokea matatizo aliyoyaleta mbuzi wa Kirangaso.
Wewe ndio umemloga. Mke wako mwenyewe kaja pale amethibitisha, ameniambia mimi na mimi wao wote nimewambia kwamba mke wako ndo amesema wewe ndo umemloga mdogo wetu sisi.
Mdogo wangu kaa ndani, wewe unachukulia poa, una relax, si ndio? Oya, mimi namteka huyu blaza, alafu utakuja mwenyewe utakuja kuongea.
Hapana, usitaki kufanya ubishi. Muda huu tena ndugu yangu sio wa kubishana, ni muda wa kuangalia tunamhudumia vipi yule kijana.
Mkojani, tulia, tulia Mkojani, una haraka gani?
Eh?
Wewe, unajua mimi vizuri.
Ngoma nagwa.
Anataka kunigombanisha mimi na mke wangu.
We mambo hayo umeambiwa na nani?
Mke wangu
Umamani na ubabani.
Mariamu gani aliyokuja kukupa habari kwamba mimi na mwanamke mwingine?
Simtaki tena, simtaki.
Hilo papai mimi nalipeleka wapi Arabi mama? Unashindwa hata kufikiria. Haya nafani naye wapi jamani? Makubwa haya.
Wewe usichokijua, mdogo wangu kipigo ulichompiga tumempeleka mpaka hospitali, imeshindikana kutibiwa, tukampeleka polisi.
Moja tule ungempa mwanangu asingekurudia tena.
Anapigwa mtu chuma analala. Hakuna mtu yote anaogopa chochote unachokitaka baridi. Nasema baridi.
Mimi nikupe pole kwa sababu umekuja kulalamika. Lakini nikupe hongera vile vile kwa sababu mke wako tayari mjauzito.
Relax.
Finish.
Na kama kweli tukae mjamzito, nataka nione mtoto hapa katika uwanja huu. Tukae hazai miaka 200, leo hii ana tumbo, tukae tumbo hilo kaipata wapi?
Na wewe bwana ameondoka nyumbani muda gani?
Miezi 6.
Sasa miezi 6. Huoni kama vina mechi? Naitwa baba la baba.
Surprise! Mume wangu.
Mke wangu na mimba.
Yale maneno yote ambayo alikuwa anasemwaga mke wako ni kwa sababu yeye ndio alikuwa anaonekana mgumba.
Hata kama kuna mchezo tunataka tuone mimba mwisho miezi 9 mtoto anazaliwa.
Hiyo Kikongo tunasema ni otimbi Niko pamoja.
Otimbi.
Sasa hivi mimi ni Baba K. Baba Kijacho. Eh? Nipunguze mdomo kitu gani? Nipunguze mdomo kitu gani? Mimi nataka mtoto wangu. Ninachokitaka ni mtoto. Baridi, baridi. Haiwezekani mimi hapa nile mtoto alafu uje kuleta mambo ya kijinga. Ng'ombe. Bwana, kachukua shoka. Kachukua shoka tunampasua kati, kila mtu azike kipande chake. Usinichukulie mimi namna gani vipi? Baridi. Hilo nimeunga mkono.
Ahadi ni deni la moyo, lakini umbo pia ni deni la macho.
Wake za watu kama kawaida.
Ukitazama ni kweli tumeishi kwenye mawazo mgando kwa kipindi kirefu.
Ile mbegu utakayoiteka kwa mkono, basi iende ikajaze gunia.
Maana Shata kawa mchafuzi mpaka anatishia kijiji.
Al-Nashiz, Al-Hadak na Al-Mutabaia. Katika sura ya 21 aya ya 44 inasema wazi kwamba zungumza kwa upole.
Vichwa vya wanaume vyote vina ubongo.
Mbona nimewahi kusikia kwamba wanaume hawatabiriki?
Mimi ninachojua ni kwamba chochote ukikitumia na kikatumika vizuri, basi kimefika wakati wake wa kutumika.
Mbuga.
Hey! Na baya zaidi, kuna baadhi ya wanawake mpaka katika tendo la ndoa wanalia.
Kambare mpenda matope.
Unajifanya mnapenda sana vita ya kiukoo, si ndio? Sasa subirini.
Hasa kwa wasichana na wanawake, sielewi kitu.
Naona kichwa kimekaa mahala pake. Unataka nzolo ujujuka makuti kitu gani hasa? Mpumbavu mzako wewe.
Nye vipi? Sasa wewe mwanao unanyatiwa, unaleta huku. Hapa hakuna mkutano.
Wewe unaona anakuelekea shaka siko kuzuri. Baada umsaidie unafanya kazi ya kuwa kwadi tu.
Koma kuchukia chaguo la mumeo kwa sababu na wewe ni chaguo lake.
Wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu.
Licha ya amani na furaha ya ndoa, kwa nguvu za giza alishafanikiwa kuuteka moyo wa Fredi. Ni wapi atapata msaada endapo Mungu hakumjua wala kumwamini?
Mimi kiboko. Gusa mwele huu. Vitendo vya ajabu ajabu sio mimi. Hapa kwangu umekuwa mtendo.
Kwani vitu ni vya nani?
Haya, unaniuliza mimi tena?
Nikataka kupangua.
Wewe.
Toka hapa bwana wewe. Toka.
Huyu ana mauno. Sikiliza wewe. Mimi sina mauno.
Plaza K, Plaza K, Plaza K, oh wow, Plaza K, Plaza K.
Sijambo baba. Asante, shikamoo marhaba. Sasa ndio ndio. Nakaambiwa hapa kuna masinema, nilikuwa natafuta masinema. Lakini sasa
We baba, we. Njoo.
Ah. Baba vipi baba?
Sasa vipi?
Kwa salama, naona unaniita hivi kimya kimya, kwa kama mwanaume lazima nishtuke kwanza. Mbona unaniitia huko afu kuna frame ambayo haijafunguliwa bado?
Ah, mna usisituke. Sasa ndugu yangu, ujue mimi hapa nimekuita na kitu hiki kimoja.
Kimoja.
Jana kama sikosei, nimekuona kwenye nyumba fulani hivi, mzee fulani hivi anavaa vaa kanzu muda wote, ana vimiwani vimekatwa humu. Vimekatwa ka. Nimekuona kule. Vipi?
Sawa, kwa sababu jana nilikuwa nahangaika kutafuta vyumba. Kwa bahati nzuri ndo nikapata kwa yule jamaa pale. Kwa hiyo sasa unavyoona huu mguu wangu moja kwa moja ndo naenda kulipia.
Eh? I see. Ah, kama alivyoimba yule jamaa yule. Mmoja anaingia, mmoja anatoka. Mwingine shule anaililia, mwingine kaichoka. Wewe unataka kuhamia pale?
Nataka nihamie.
Hapo sasa hivi unaenda kulipa kodi. Yaani ndugu yangu ninachokushauri, kabla hujaenda kulipa sasa hivi, tafuta dalali. Ukitafuta dalali safi kabisa, mwambie akutafutie sehemu nyingine, sio pale. Pale hapafai ndugu yangu, pale pana miujiza pale ile nyumba.
Sasa ndugu yangu, kama miujiza nimefurahi mno. Kwa sababu huko kijijini nilipotoka mimi, mara nyingi tunashuhudiaga miujiza kwenye TV tu, wakati nipo Sumbawanga kule. Tunasikia tu kwenye makanisa, nimepokea muujiza wa Bwana. Watu wanafurahi, wanatoa ushuhuda. Sasa kama muujiza unapatikana pale, imekuwa vizuri na mimi nipokee muujiza na mimi nitoe ushuhuda kijijini.
Kwa hiyo nataka kushuhudia live hiyo miujiza.
Live nione.
Hata kama kwenye TV tulikuwa ukiangalia hiyo miujiza unaota. Ukiiona live.
Ah, sawa. Nikiota na mimi napalilia sasa, nazidi kustawi kwa nguvu ya Bwana.
Kwa hiyo nataka bado uende ukalipe.
Nalipa, sina wasiwasi.
Unaitaka ile nyumba. Ile nyumba mwanangu ina mauzauza, mauzauza ya kutosha. Yaani mule mwanangu ukihamia. Mimi na miaka 3 pa. Kuhamia rahisi, kutoka baba mbinde.
Mimi sijali hivyo vitu, nimetoka Sumbawanga. Alafu kwanza mauzauza unaoniambia, mimi nafurahi sana kwa sababu tunaonaga kwenye movie kule wenzetu hao wanaoigiza hawa wanaandika infect kafanya fulani. Sasa kama infect inapatikana kwenye ile nyumba pia na mimi nitaiweka sasa ili na mimi niwe infect sasa.
Baba, nenda kalipe.
Nikalipe.
Mwana kulifind ndo mwana kuligeti baba, nenda kalipe.
Asante bwana.
Kalipia, safari njema.
Na wewe asante kwa ushauri.
Mdomo unapanda kichwa.
Kiberenge. Bwana Kiberenge.
Oya.
Vipi?
Salama, habari yako bwana?
Salama salama. Sasa nakuona huku na hapa najaribu kutabasamu, lakini mwanangu ni sha
Ni kweli kabisa nilikuwa natokea hivi. Kuna sehemu nimegafilika na patafuta kidogo, nimepotea. Hii mitaa ujue inachanganya sana. Jana nilitafuta vyumba nikawa nimefanikiwa kupata. Sasa nataka nikalipe kodi. Huyo mzee nataka niende kumlipa kodi. Sijui anaitwa nani baba mwenye nyumba wangu. Sijui nani jina lake.
Kimbwembwe.
Kimbwembwe. Yes, Kimbwembwe.
Sasa mimi ndo Kimbwembwe mwenyewe. Na tulizungumza jana mimi na wewe.
Wewe blaza vipi wewe unataka kunilagai mimi naona hivi hivi wewe. Mwenyewe nikimwona namjua kabisa mimi mtu mzima bwana. Mimi na mtu mwenyewe nikimwona nikimwangalia hivi kwa haraka haraka ana vimiwani fulani vidogo vidogo hivi kama vimepasuka hivi. Mweusi maji ya kunde ameenda iwani sekunde. Oh, namjua.
Ndugu yangu, si jana hapa tumekaa tumezungumza kabisa, naitwa Maulana Kimbwembwe mimi hapa. Da, Mkojani mtu mbaya sana. Sasa baba, endelea, nitakukuta.
Usinilagai bwana hapa mjini mimi nimwambia niwe makini bwana. Mbona kunitapeli mimi bwana katika baba mwenye nyumba?
Ngojani. Bwana samahani ndugu yangu. Hebu mwachie, yule ni mpangaji wangu mimi, amenipata mimi.
Hapana, unajua kuna vitu vingine vinaudhi, kuna vitu vingine vinatia maudhi. Wewe fikiria humo ndani. Kila siku tunachanga hela za umeme. Hatujakaa saa, choo kimejaa. Tunachangishwa choo, mara bili ya maji ikija inakuwa juu. Sisi wenyewe humo tumeshakuwa tuna msongamano, unaongeza mtu mwingine. Kwa nini unatufanyia hivyo bwana? Na sisi tuna haki zetu wapangaji, tuna haki ya mpangaji bwana, eh?
Lakini hebu ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi ndo mwenye nyumba. Na hii nyumba wakati inajengwa wewe ukuwepo.
Ya maji ikija inakuwa juu.
Umekuja tu hapa.
Kama mpangaji kwa sababu ya matatizo yangu ndio maana umeingia hapa. Sikia nikwambie kitu kimoja. Masuala ya umeme, masuala sijui ya choo, sijui masuala ya nini, ni jukumu la wapangaji wote kushirikiana. Lakini huyu mpangaji anayekuja anakuja kuletea hela mimi, wewe kulipia ardhi kila mwezi ni mimi, kwa mwaka ni mimi.
Sasa natakiwa utoe taarifa. Wewe unajua mimi nina heshima gani? Unajua naheshimika vipi? Mimi sio mpumbavu, anaingia mtu sijui. Mimi natakiwa nipewe taarifa before wiki kabla. Mimi sio mpangaji wa kupewa taarifa mtu kashafika naambiwa mpangaji mwenzio. Hapana, lazima unipe heshima yangu bwana. Vipi bwana?
Hizo taarifa mimi najua tu kabisa wewe utajua. Hata nisipokuambia. Nimetoka nje nimeona anapozunguka zunguka hivi nikajua kabisa kama hapa Mkojani ametia pini zake. Please bwana, hebu muache bwana. Wewe tunafanyiana hivi bwana. Mbona mimi nimekuweka tu hapa ndugu yangu na hakuna longolongo yoyote bwana, tunatesana bwana. Hela yangu ya mwezi mmoja miezi miwili nichukue mimi hapa nifanye mambo yangu. Kwa nini tunatesana bwana, wewe mkubwa mwenzangu? Unamtesa mtoto watu anazunguka kama pia huko haeleweki. Hebu bwana mwachie bwana, left her.
Mwambie ingie.
Shukrani.
Mwambie ingie, sawa? Ila siku nyingine sipendi bwana mambo. Ha? Unajua sisi ni watu ambao tunatakiwa tupewe taarifa before. Oh, sio unafanya vitu kijinga jinga bwana. Wewe vipi bwana? Oh, unaongeza ongeza watu bwana. Ha? Sio wenyewe ndani usheki. Kama kila siku watu wapi? Ah? Wewe vipi bwana bure? Eh? Ovyo. Ndio.
Vipi mheshimiwa?
Safi vipi?
Habari yako?
Safi kidogo. Karibu sana.
Aisee, nimehangaika sana ndugu yangu.
Bwana nimesubiri muda mrefu hapa. Kila nikiangalia utatokea hapa, utatokea hapa, hautokei. Nikasema what is going on with this guy?
Ndugu yangu, ama hakika, yani nimekuja muda kidogo. Lakini hii mitaa bila shaka inachanganya sana.
Kwa huko si unajua vichochoro vingi na nyumba ziko nyingi
Basi bwana ndugu yangu, katika kupita pita huku mpaka nimekutana na kijana mmoja. Yaani anaonekana ni smart kabisa, ni mtu na heshima zake. Anataka kunilaghai mimi, kunidhulumu, anajifananisha na wewe. Haki ya Mungu.
Ngojani. Yaani huku nikwambie bwana, huku matapeli wengi sana. Na wezi wa huku wana mtindo wa kujitoa photocopy. Yaani kana kuangalia jinsi ulivyo anaenda kujitoa photocopy hivyo hivyo.
Photocopy. Basi mimi ushauri wangu, siruhusu sana watu kukupiga picha.
Kweli kweli.
Na vifaa vyako vya kopi viweke mbali.
Hapa.
Twende tukalipane bwana mheshimiwa.
Karibu karibu sana bwana.
Asante bwana. Hapa yani mitaa inachanganya sana.
Ngoja nimemvulia kofia. Bwana sasa najua umekuja kwa ajili ya kufanya malipo ya pango lako.
Naam. Naam, naam.
Sikukatalii, lakini mara nyingi sana mimi napendaga yoyote anayekuja katika nyumba yangu nimjue zaidi. Kwa sababu tu usije ukahamia hapa alafu atujue ni mtu wa design gani, umetokea wapi.
Safi.
Tunataka tujue huko ulikotoka kulikuwa na sababu gani za kukufanya wewe kuhama katika huo mtaa na kuja katika eneo langu.
Mimi mara nyingi nasumbuliwa na wivu. Na sio wivu labda wa kimahusiano, wa kimapenzi, hapana. Wivu tu, husda za wanadamu hawa wadogo wadogo hawa. Umeelewa? Mimi ni mkazi wa nani, Sumbawanga.
Safi. Pata.
Ehe, mimi ni Mfipa kabisa. Sasa kule mimi biashara niliyokuwa naifanya kule ni utengenezaji wa ngamia.
Unapumu.
Unapumu? Haina shida, jiunge na dawa au mara nyingi ukijiunga na maduka ya SACCOS utatibiwa. Umeelewa? Sasa mimi nikaomba haswa nije huku kwa sababu kule waliniroga baada ya biashara zangu. Kwa hiyo baada ya kuniroga kule nikawa sitemi mate wiki nzima.
We.
Amazing, huwezi kuamini.
Kweli.
Sitemi mate. Kwa hiyo wakina bibi pale wazee wamekusanyika wakasema basi ili mradi kama temi mate mpeni ugoro tuangalie je wingi wa mate utakuwa vile vile kama mara kwanza. Nikapewa ugoro, wapi?
Sasa mimi nikuhakikishie kitu. Kama huko waliweza kukufanya kitu ukawa utemi mate, Sasa huku utatema mate. Na yatadunda kama kitenesi.
Asante sana, nilikuwa naumia mno nikiona wenzangu kidogo wanatema mate, wanasikia kichefuchefu, basi mimi najisikia hamu pia hiyo.
Bora huko. Karibu sana.
Sasa mimi hapa nishakaribia. Ninachokitaka kukifanya kabisa cha msingi, nataka nikupe kodi ya mwaka mzima.
Mwaka.
Hey.
Wewe unataka kulipa mwaka mzima hapa?
Mwaka mzima baba mwenye nyumba.
Hebu ngoja kwanza nikwambie Kibelenge. Sasa Kibelenge unataka kulipa mwaka. Uone kama utateseka sana.
Mimi na nini haswa niteseke?
Kwa sababu nilikuwa nategemea ulipe labda miezi miwili miwili au miezi mitatu au mwezi mmoja mmoja kama unaweza. Isifikie tena kesho na kesho kutwa kwa sababu wapangaji wenyewe vigeugeu. Utakuja utanifuata hapo, wewe unataka kuhama nirudishie hela yangu na nini, mimi vitu kama hivyo sitaki. Ndio maana nataka ulipe hivyo kidogo kidogo. Kama umeamua mwenyewe mwaka sawa, haina shida, mimi nitafanyaje bwana?
Unajua Kwa nini?
Ila usije ukanigeuka. Eh?
Kwa nini?
Si vigeugeu nyewe unaweza kuja kunifuata ukaniambia nige kodi yangu. Mwana mimi sitaki kukaa tena humu, sijui nini nataka nihame. Hapo umepata demo anataka vyumba viwili, chumba na sebule, hapa chumba kimoja. Sasa unataka kuhama, unataka nikurudishie tena hela.
Mimi usumbufu sitaki kwa sababu hizi biashara zangu ndogo ndogo na haswa hii nataka kujiunga nayo huku ya mapupu. Kwa hiyo nataka nikikupa wewe ya mwaka, mimi nijisaulishe nadunduliza tu hela ndani. Hata wewe siku ukija kunishtua baba kodi imeisha, nachota tu ndani nakupa baba mwenye nyumba.
Kwa mwaka mzima unataka.
Mwaka mzima hiyo.
Asalamu alaykum.
Si nilikwambia mimi.
Wa alaikum salaam.
Mzima?
Sisi wazima siku zote.
Bukhari mzima?
Ah.
Ya bwana samahani dakika moja ndugu yangu nakuomba. Njoo bwana.
Oh, tunalipana hapa hapa kabisa.
Balipo kabla ngoja kwanza. Sema kwambia watoto wakarimu hapa. Tunaitana hivi labda tunashauriana.
Ulize kitu kidogo.
Nini?
Samani sana lakini. Nataka niulize kitu kimoja. Naweza kupiga pasi ndani humo?
Mko wachezaji wangapi? Si uko peke yako? Unapigaje pasi? Ah, utakunyoosha?
Kunyosha.
Ah, sasa wewe umeshaleta mabegi tayari?
Na hapana.
Ndio umeingia sasa hiyo. Yaani hapa ndio umeingia.
Haya bwana.
Tulia. Au kama unataka kupiga pasi piga. Haina shida hiyo.
Bwana, samahani ndugu yangu. Unajua kuna vitu vingine vinatia maudhi. Mimi mazungumzo yote pale nimeyasikia. Kwa nini unasema urongo?
Urongo gani?
Unakuja unaniambia kwamba kuna mpangaji anataka kulipa kodi ya miezi miwili. Mtu anataka kulipa kodi ya mwaka. Kwa nini unanidanganya bwana?
Sasa wewe nakuhusu nini? Wewe ndio mwenye nyumba. Mimi ndo mwenye nyumba na yule mpangaji wangu amekuja anataka kuongea na mimi, anataka kulipa. Hilo ni jukumu langu mimi. Sio kama nakugombeza au kama nakukaripia. Nakwambia taratibu. Wewe ndugu yangu, hatuwezi kulumbana kwa kitu cha kijinga. Sawa? Yule mpangaji amekuja anataka kutoa, ni haki yake ya msingi. Sasa wewe kinachokuuma kitu gani Mkojani?
Sasa bwana, tusilumbane na nini tukatie aibu mbele ya mgeni. Mimi ninachokitaka katika kodi ya mwaka mmoja, nataka kodi ya miezi mitatu tu basi. Hiyo nyingine iliyobakia miezi 9, endelea na masuala yako ya kulipia ardhi, kufanya fanya mambo yako madogo ya chakula na namna gani vipi. Mimi ya miezi mitatu tu inanitosha bwana.
Mkojani, mbona una hila kama mke wa mwenye nyumba? Yule anatoa hela ni ya kwangu mimi, wewe kuhusu. Wewe mbona unakaa bure humu? Mimi leo tunadaiana kitu. Nishalipaga fidia zako, unidai. Mimi mwenyewe kwa roho yangu ya huruma nimekwambia kaa hapa, unakaa. Sasa tatizo liko wapi?
Habari unanitusi?
Mbona nipelekesha bwana?
Umejisahau?
Nimejisahau nini?
Kuna nini huko?
Tulia kiberenge na kuja tunabishana masuala ya usafi. Mimi nakwambiaje? Hapa sikupi shilingi 10.
Kama unanibishia bisha.
Ah, hii sikupi.
Ng'ombe kama unabisha bisha.
Sitoi.
Au sio?
Ndio sitoi.
Mimi nataka kodi ya miezi mitatu.
Nakwambiaje kama wewe nilishakulipa fidia zako mpaka leo tunadaiana nini?
Hapana.
Wewe kwani unalipa chumba pale?
Chochote kinachotakiwa kutokea mimi ni holder, anatakiwa kujua. Kama nimesema nataka kodi ya miezi mitatu tusibishane bwana.
Basi nami nasemaje, wewe fanya lolote sasa.
Au sio?
Fanya lolote.
Kumbe ng'ombe hunijui.
Mbwa mkubwa, fanya lolote.
Ah, baridi, baridi barafu. Mimi nakwambia kistaarabu maalum, ng'ombe, khayun. Utaona? Sawa. Mabisha. Haina shida. Sawa.
Baba mwenye nyumba, yani nilivyokuwa na mwashawasha.
Ndio.
Nataka leo leo Mungu akijali anataka nihamie hapa.
Hapa si kwako bwana, ushafanya tayari balipo. Yaani choice is yourself, ndio ulipochagua.
Zote najua Faza House, mimi nikwambie kitu kimoja. Unaweza ukasema hapa uhamie mchana mchana kama hivi kweupe, watu wataanza kuongea ongea na vigodoro godoro vyangu vile. Oh, amekuja na kunguni huyo. Amekuja na kunguni huyo. Sasa mara nyingi sitaki zile.
Hiyo waga wanaongea sana hiyo. Hiyo. Unapita hivyo unasikia, kunguni unawapeleka wapi? Viroboto.
Sasa ile gozigozi.
Mimi bwana, kwanza nikupongeze sana kwa sababu katika nyumba hii mpangaji ambaye amesubutu kulipa mwaka mzima longolongo yoyote bila hofu ni wewe bwana.
Na ni mimi hapa nilitaka mwenzio nilipe miaka miwili.
We.
Haki ya Mungu nakwapia. Sema sasa kuna biashara zangu ndogo ndogo nikaona hela nyingine hii niwekeze huku. Sababu mimi huwaga najishughulisha sana na mapupus.
Ah.
Mapupus.
Dai bwana, nafikiri wewe utakuwa sugu sana.
Na kwa hiyo nimewekeza kule sasa.
Okay, sawa sawa. Basi kama unahamia leo usiku ukiwa unatoka nyumbani, please please call me. Nipigie kwanza simu.
Labda kitu ambacho ukielewi ni kufahamishe. Pia mimi nishajiunga muda mrefu sana. Mimi nimetengeneza sana dawa mbu zile. Nilikuwa kwenye viwanda mbalimbali. Kwa hiyo kona kona nyingi nazitambua mimi. Nakuja mwenyewe hapa.
Mimi na maana yangu kukwambia hivyo bwana. Yasije yakatokea kama alivyotokea wakati unakuja.
Wewe nipigie simu ili nijue kwamba mpangaji wangu anatoka kule anakuja sasa kwenye majengo yake.
Hakuna bwana, mimi siwezi kupotea sehemu kama hiyo, siwezi bwana. Mimi ndo niliotengeneza dawa mbu. Kona kona nyingi zinazijua hizi.
Ah bwana, sio. Haya bwana.
Usione pressure na mimi, usiku niko hapo.
Karibu sana bwana Kibelenge.
Asante sana.
Haya haya haya. Ubishi huo Kibelenge huo.
Ah we.
Hii nyumba waambie watu wako humu ndani wanajua sakata lake humo, mauzauza every day. Kuna mtu ametoka huko wapi huko baharini huko amevuka bahari yuko hapa. Yaani katika mauchi dokta huyo ndo noma. Sasa wewe nakwambia mimi navaa nabajua, navaa nabajua. Haya, unajua mwenyewe.
Babu.
Vipi?
Eh bwana sasa.
Mbona unapiga makelele asubuhi asubuhi bwana?
Makelele wapi? Bwana mpangaji wako kahamia.
Wewe Kibelenge. Sasa Kibelenge jana ameniambia anakuja usiku. Nimekaa nimemsubiria hapa nikaona empty dress nema chama kimya. Nampigia simu simpati. Nikamwambia oh, ukitoka huko nipigie kwanza mimi simu ili nijue mpangaji wangu unatoka unakuja. Kwa hiyo amekuja kimya kimya.
Ah, bwana amehamia vizuri.
We.
Kakaribishwa na Mkojani kwenye chumba chake.
Hebu ngoja nimuone.
Twende papa.
Sijampangisha huko bwana, mimi nimempangisha huko.
Wewe baba. Mbona haraka wewe? Sio huko bwana.
Mbona yupo?
Ndio sio huko, njoo huku.
Ha?
Umehamia huku.
Wapi tena huku bwana? Bwana Mkojani mkubwa. Shehe. Ah. Ndugu yangu, tusifanyiane hivyo bwana. Hebu mwachie yule kijana wa watu. Kwa nini kila siku humu ndani mauzauza tu bwana? Mimi niko tayari kukupa hiyo hela miezi mitatu. Tayari kabisa nimekunjua roho yangu nikupe. Sitaki hivi vinavyotokea viendelee.
Wewe kunikalipia mimi ndugu yangu? Naongea naye kistaarabu na kuelewesha mipango. Unakuja unakuwa mbogo, unakuwa mkubwa. Umenisahau? Eh? Umenisahau shekhe?
Jua mimi nilikuwa najua labda masiala masiala na nini. Sijaamini kama unamaanisha sana. Sasa leo ndo nimeona kama kweli ulikuwa unamaanisha unaitaka hiyo hela. Na mimi nimelizia, niko tayari kukupa kwa sababu hizi aibu zinazotokea sio wewe zinakuja kwako, zinakuja kwangu mimi bwana. Pale kwa Kimbwembwe ndo kuna mauzauza. Mauzauza na maana mimi ndo napata sifa mbaya, nyinyi hamuonekani.
Sasa mimi ninachokitaka lazima ajue kwamba hapa pana Mkojani. Alafu kitu kingine tunakuwa wengi bwana, tunajazana jazana. Hebu fikiria ndugu yangu, huyo mpangaji unamleta anakaa chumba hiki, mimi nakaa chumba hiki, chumba hiki kiwasha sabufa, chumba hiki changu kiwasha sabufa, chumba hicho hapo kiwasha sabufa, huko ndani kwako nako pia uje uwashe sabufa. Patakuwa kama uwanja afisi, kila mtu akitaka kusikiliza lake tutasikilizana hapa. Huu sio ustaarabu bwana, sio utaratibu. Mimi sipendi bwana namna hiyo.
Ni nyumba yako. Wewe ndio mwenye nyumba nakuuliza. Wewe unataka niingize wapangaji wangapi humu ndani? Mbona nipanda kichwani wewe bwana?
Unanikaribia.
Wewe unataka wapangaji wangapi?
Basi na baba leo wapangaji ngapi? Nataka wewe wa mwisho. Sitaki tena kusikia mtu mwingine katika nyumba hii. Yaani huyo ndo wa mwanzo na mwisho. Tumeshatosha. Vipi bwana, hatuna raha. Hatuna raha na hii nyumba. Kila siku unaleta sura za ajabu ajabu. Au mtu wa ajabu, unaonekana mtu wa ajabu.
Maamuzi ni yako.
Ndo nasema awe wa mwisho. Lakini kabla ya kufika nataka niipate hiyo pesa ya miezi mitatu. Sasa hivi.
Nakupa hiyo pesa.
Basi ndio hiyo hivyo. Kamchukue nimwambie arudi. Kamlete. Mumpe na wadhifa wangu. Kama msipompa wadhifa wangu ataona pachungu. Anatakiwa aambiwe hapa kuna mpangaji anaitwa Mkojani. Vipi bwana nyinyi?
Baba we. Sumbawanga nimekaa baba, lakini hii kali
Nilikwambia jana ukitaka kuja nipigie kwanza simu nikupe utaratibu.
kweli.
Samani, naomba tujitahidi kumsaidia vitu tumuingizie kule ndani.
Haya.
Jamani samani jamani.
Ah jamani.
Nafikiri mmeshatuzoea.
Yaani bwana, ndugu zangu niwaambieni bwana. Humu ndani si kuna mpangaji mpya? Mpangaji mpya huyo amekuja. Anaitwa nani sijui Kiberenge.
Kibelenge.
Ah, ndugu yangu kilichomkuta leo bwana Kiberenge. Kajifanya kaja na matashtiti mbwembwe zote, kakaribishwa na Mkojani.
We.
Hey. Yaani Kiberenge na kwamba kimetoka huko kimepitiza mvum. Kimesahau kituo. Ah, aibu, aibu kubwa sana.
Kwa hiyo hivyo kurupuka hapo ikawaje?
Akurupuke wapi? Mimi si ndo nikatoka nikaja huku bwana. Kimbwe, Kimbwe.
Ah, ndio mida ile unaita. Mimi nilikuwa sijaelewa.
Ndio hiyo hiyo. Kimbwe akatoka, tumefika pale bwana Kimbwe. Ah, kaangalia angalia, sijui kaenda kufanya nini bwana. Karudi jamaa kaamka, Kimbwe akasema ah, chukueni vyombo vyake hivi. Ah, msaidieni ingizeni ndani. Ndio tumemsaidia hapa sasa hivi yuko ndani.
Sikia. Yani nyumba hii ina mauzauza hii.
Hatari.
Huwezi amini, yani mimi najuta kwa nini nilipa kodi ya mwaka hapa.
Ukisema nyumba unakosea. Nyumba ina matatizo gani? Tatizo ni la Mkojani, sio sisi.
Mimi nilichapwa viboko humo sijawaambia tu. Nilichezea viboko humo. Mimi kama kawaida yangu, mimi nikilala mzee sijui kulalaga na nguo. Mimi nikilala nalalaga mtupu. Lakini nilichezea viboko siku hiyo.
Viboko vipi hivyo?
Tokea siku hiyo mimi sikulala tena uchi. Mimi tokea siku hiyo mimi nalala na nguo. Hata nisikie joto la namna gani, mimi lazima nilale na nguo.
Unajua nini?
Sasa ukitaka ulala na nguo sasa hivi jaradia kabisa, weka huku hata madaftari si viboko.
Hebu nisikilizeni. Anayetuchafulia unajua ni mmoja, sio wote. Msije mkaisema nyumba, semeni ni mtu fulani, ni Mkojani. Lakini sisi mbona hatuna matatizo? Matatizo ni ya Mkojani.
Na nyinyi mnamwendekeza mtoeni.
Unaanzaje kumtoa bwana? Sikilizeni. Yule bwana kama Kiberenge mimi nilimwambia. Unajua wakati anapita nilimuita. Kiberenge, njoo. Njoo. Bwana Kiberenge akaja. Nikamhabariza nikamwambia pale usihamie. Kang'ang'ania kaona patamu. Usihamie kang'ang'ania. Kafika tu na haya mambo akaanza kukutana nayo. Mtu gani ashauriki yule?
Na mimi nimeshangaa kwa sababu hata madalali siku hizi hawaleti watu humu ndani.
Pambaneni na nyumba yenu.
Lakini mngetusaidia tujue tunafanyaje.
Saidie nini jamani, hapa anaweza akatokea bwana huyu mmoja.
Ni
Na kweli Mkojani achelewi.
Sikia
Yule asemu yule.
ama nyumba yako ile bwana.
sawa, lakini ni vitu vya kujadiliana.
Wewe kwanza hebu nisubiri kwanza.
Hebu
Hebu niache mimi.
Kiberenge. Kiberenge.
Nani?
Mwenye nyumba njoo. Yeah.
Ah, kwanza. Niambie bwana.
Ya, safi sana.
Ndio. Nikae au nisimame?
Kaa.
Maongezi marefu hiyo.
Ongeza marefu eh.
Naam.
Lakini nilikuwa nasubiri bwana mkubwa atoke kidogo tuzungumze.
Sawa sawa.
Sasa bwana, humu ndani kuna masharti. Na haya masharti lazima uyatimize kwa sababu unapofika kwenye nyumba ya mtu lazima ukubaliane na kila kitu ambacho unakikuta. Na ndio maana nikasema kwamba huyu bwana aondoke kidogo ili tuweze kuzungumza kwa uhuru, tukiwa safi kabisa, sawa sawia, tunasikilizana.
Naam.
Ametoka huyu bwana. Sasa sharti la kwanza humu ndani utakiwi kumenya kitunguu swaumu.
Ina maana hata kama namna pilau mwenyewe.
Yaani utakiwi kukitumia kwa design yoyote ile. Yoyote. Sijui unaumwa malaria ujikusugue ujisugue chini ya unyayo. No.
Sawa.
Jambo lingine utakiwi kutumia manukato makali. Utuli utuli ule wa kunukia kwamba hata ukipita kule mtu anasema mtu fulani amepita, hiyo hairuhusiwi.
Hata kama namna disco.
Yaani no way out no problem. Yaani hairuhusiwi.
No?
Uruhusiwi vile vile. Yaani humu ndani ukitaka kukata nywele ukakata tu bila ruksa ya mtu yoyote. Bila ruksa yangu. Lazima useme kwamba bana, sasa hivi nataka ninyoe nywele za design yoyote, nywele za sehemu yoyote, lazima useme jamani nanyoa nywele. Tunajua.
Ah, kuna kinyozi hapa hapa.
Na hiyo ndio utajua kama kuna kinyozi hapa au hapa ipo kinyozi. Jambo lingine, ukiamka asubuhi unatakiwa uje umgongee huyu bwana. Unamgongea bwana mkubwa. Unaamka asubuhi unamgongea huyu bwana. Bwana mkubwa salama, umeamka salama? Yeye ataitikia yeye nimeamka salama. Na vipi wewe umeamka salama? Na wewe unatikia nimeamka salama. Unamwambia naomba ulinzi wako. Na yeye anakujibu haya, nakupa lindo na kulinda. Unaendelea na shughuli zako. Sasa usipofanya hivyo yatakayo kukuta usije kanitafuta. Don't find me.
Ah, baba mwenye nyumba bwana, kwa masharti hayo mimi kusema ukweli siawezi. Umeshaelewa eh? Mimi bwana kutishwa tishwa kusema ukweli mimi sijazoea.
Umeelewa? Kwa sababu huyu kwenye ukoo yeye ni nani kwanza? Yeye ni mjomba au baba mdogo, baba mkubwa huyu kwenye familia ana cheo gani huyu?
Yeye ni mpangaji wa kawaida tu. Kwa kawaida, ila yeye ni security guard of this house. Yaani yeye ndo anailinda hii nyumba.
Aha.
Chochote kitakachotokea kuhusiana na miraba na chochote kinacho ni yeye, mizimu ni yeye.
Sasa mimi siwezi. Yeye hawezi kunipangia huyu. Mimi hapa angekuwa labda huyu ni ndugu yako ningesema sawa. Sasa yeye hawezi kunipangia mimi masharti. Mimi mambo ya kichawi chawi mimi bwana sitakaji kutishwa tishwa. Mimi mtu wa Sumbawanga bwana. Mimi asinitishe. Mimi mwenyewe na uwezo wa kuwalinda nyinyi.
We.
Hata kama angekuwepo mimi mwenyewe. Hata mwenyewe kama angekuwepo mimi ningemwambia.
Ah.
Umeelewa bwana? Kwa huyu asiwatishe huyu. Mimi ninavyokuambia hapo unavyoniona mimi haki ya Mungu nakwapia. Mpaka umri unavyoniona mimi sijakata kimeo. Sijakatwa kimeo mimi. Huo sasa ndo ulinzi wangu mwenyewe binafsi. Hata marehemu bibi mwenyewe aliniambia nenda kwenye miji ya watu, huo ndo ulinzi wako. Amekufa marehemu bibi. Kwa hiyo mimi kuja kwenye miji ya watu kama hii mimi sitishwi bwana. Mimi sitishwi bwana wewe. Mimi siogopi bwana
Kwa hiyo una kimeo yani mpaka leo hujaka. Watu sasa ukisikia jumba bovu ndio ile uloingia ni hivi.
wewe.
Kama wewe unajiamini na hilo swala is okay. Ila ndani ya hizi siku tatu kwako wewe bwana Kibelenge, wewe unaonekana ni mbishi, mjeuri, fezuli, kiburi. Kwa sababu kila ninachokuambia mimi unanipinga. Yasija kakutokea hapo kaniambia mwenyewe, oh sijui nini mimi sipendi bwana.
Mimi nitawalinda.
Au sio?
Mimi nitawalinda.
Ah,
Usipate usumbufu.
tunashukuru.
Sawa bwana?
Sawa bwana.
Asikuwekee mtu mikwala kwenye maisha yake. Sisi wenyewe wafipa wenyewe.
Mimi nyumba yangu hii lakini pia imenishinda.
Hakuna mambo hayo bwana wewe.
Haya bwana.
Wewe uliza tu vijana wanaenda kule wana muziki tunawaangusha kwenye stage, atakuwa huyu kijana mdogo huyu. Nitamwangusha mbele kwenye kalwa. Mimi nimemroga sisimizi bwana. Sawa, unamkaje?
Mkubwa umeamka salama?
Amka salama, vipi na amka salama?
Ah, nashukuru nimeamka salama. Nahitaji ulinzi wako.
Nenda na kulinda.
Haya, asante.
Asante.
Sasa hizi bwana.
Mkubwa. Umeamka salama?
Nimeamka salama na wewe vipi umeamka salama?
Mkubwa, mzi wako.
Haya, nenda na kulinda.
Haya.
Za asubuhi bwana. Nenda hivi bwana huko.
Mkubwa. Umeamka salama?
Nimeamka salama na wewe umeamka salama?
Nimeamka salama, naomba ulinzi wako.
Haya, nenda na kulinda.
Haya. Fanya kama nilivyokuambia.
Nifanye nini? Usinyamazishe bwana, we mkubwa bwana. Wewe unamwogopa kila siku mnampa uwazi huyu nani hapa?
Haya, shauri lako misimu.
Shauri yako vipi?
Simu.
Mimi nakushirikisha na wewe baba mwenye nyumba upo bwana. Nini? Au anawadharau bwana. Sasa wewe unakula kwa watoto wadogo anakunyanyasa rafiki yangu. Hiyo duniani hapa bwana rafiki yangu. Nipeni nafasi ya kupiga mswaki basi.
Mkubwa. Umeamka salama?
Nimeamka salama, vipi na umeamka salama?
Ah, ni hivyo hivyo bwana.
Haya, nenda na kulinda.
Nahitaji ulinzi wako mkubwa.
Nenda na kulinda.
Unaogopewa kila siku kama nani bwana? Ogopa nini? Naogopa nini? Oya. We bwana. Wewe usinyanyase watu nyumba hii bwana wewe. Wewe unanyanyasa nyumba hii watu kama nani wewe? Usipende kunyanyasa. Sasa hivi nipo mimi mtu mzima, mimi mwenyewe mwanga vile vile. Usitishie watu bwana wewe. Kuanzia leo hapa hakuna mtu kukusalimia wala nini. Watu tunashindwa kupiga tena nini mswaki bwana, mtu anakuamkia wewe unajifanya kama mfalme bwana wewe. Nenda kaiti season basi huko. Usalimiwe. Mimi sipendi dharau kama hizi bwana wewe. Sisi wenyewe washirikina kweli kweli.
Wewe mjinga ni watu wanakuogopa wewe, wanakunyenyekea wewe nani wewe? Mjinga nini wewe? Kwa mtu anakuwa mjinga mjinga mna.
Huyo ndo bwana Mkojani huyo. Ukisikia bwana Mkojani ndo huyo. Hapo na bado utakuwa uoni kabisa. Utakuwa unaona kiza. Upo. Si ulikuwa unatuona sisi mataila. Tunavyoamka asubuhi tunaenda pale kugonga. Mkubwa umeamka salama. Ukawa unatuona sisi mataila. Upo. Sasa hapo ukitaka kupona pale. Umemwona yule? Sasa usalama kwenda pale kwa Mkojani. Upo. Muona msuli huo? Sauti yako iko ndani ya msuli.
Wewe si unajifanya mwanga, si unajifanya mjanja. Unanidharau, mwenye nyumba mwenyewe hajawahi kunidharau namna hiyo. Unachukua jiwe unapiga kwenye mlango wangu. Unajua kwenye mlango nimeweka ulinzi gani unapiga? Unapiga mizimu yangu mlangoni. Sasa hiyo nimekupa advertise ndogo tu. Wewe si mwanga wa Sumbawanga. Umetoka na Manyere. Unajifanya wewe mfipa. Mimi nimekwambia kabisa uchawi wa bara hauvuki visiwani. Unatakiwa ujiulize kwa nini meli inazama? Meli inaelea shilingi inazama. Ushawahi kujiuliza? Sasa ndo unatakiwa uwe na adabu. Ukisikia mtu katoka visiwani unatakiwa umheshimu. Sisi tunakula samaki, hakuna ng'ombe kule. Wewe jeuri. Tuonyeshane sasa Sumbawanga na mimi Mkojani. Mimi ndo Mkojani. Hapana, hapana. Hapana. Tuonyeshane ujeuri. Usijeuri. Usijeuri ng'ombe wewe.
Hey, mkubwa. Mkubwa, naomba ulinzi wako mkubwa.
Sema maneno kama anavyosema hizo mkuu, fatisha mkubwa.
Mkubwa.
Niambie umeamka salama?
Umeamka salama?
Nimeamka salama.
Naomba ulinzi wako.
Haya, leo nakulinda. Usio jeuri, wenzako wanakuja kuchukua ulinzi. Wewe unakataa nani wewe? Wewe nani mpaka unakataa? Sasa nitakupa action nyingine, siku nyingine ukifanya ujeuri ukuta kunisalimia na kugeuza demo. Na kutoa bonge la wowo.
Poa baba, poa baba. Asante sana baba.
Sawa.
Asante.
Hivyo ndani, ndani. Kinyume nyume unarudi kinyume huku kwako. Huku, huku. Sitaki ujeuri, umeelewa? Ujeuri mimi sitaki bwana, unatakiwa kufuatisha unavyofika sehemu ukikuta watu wanacheza ngoma akiwa wamefunga vitambara kichwani, na wewe funga ng'ombe wewe.
Haya. Umeona bwana, ujaribu kufanya hili, masharti yetu ni haya na haya. Wewe ukabisha hamna. Mimi nimetoka zangu huko nani Ufipani, wapi huko? Wapi anaitwa? Nimetoka zangu Sumbawanga, mimi niko vizuri. Nikamwambia haya bwana. Na nilikufuata kwa mguu wangu na mdomo wangu katamka, nikamwambia bwana, huyu bwana anatakiwa asalimiwe asubuhi. Sasa ukishindwa kumsalimia, hilo lililokukuta ndio linalotokea. Wewe umetoa sauti. Watu wanatolewaga mpaka shibe, wanashinda na njaa, tumbo linaondoka.
Wewe msikufuru nyinyi jamani.
Ndio hivyo sasa ninavyokuambia. Unatakiwa unifuatishe mimi ninavyokuambia. Wewe unafikiri mwenyewe napenda? Mimi mwenye nyumba napenda kwenda kumsalimia yule. Yule ni genius witch.
Kweli?
Mauzauza mu yapo daily. Yaani hiyo ni kila siku. Sasa nikupe siri moja. Hiyo kodi unaonidai wewe saizi, yeye amechukua nusu na mimi ameniachia nusu.
Sasa hivi wewe ndo baba mwenye nyumba, wewe ndo mwenye haki na hapa. Wewe unakubali vipi mtu anachukua kodi au anajimilikisha hapa na wewe upo? Hivyo uko sawa kweli wewe?
Kwani mimi napenda sasa nilivyochukua. Matatizo nimeyataka mwenyewe. Unajua mimi naweza nikawa nimepatia au nimekosea. Mwanzo kabisa huyu bwana yuko huko visiwani. Nilimwita hapa kwa sababu mimi nilikuwa na matatizo yangu.
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, kila ninavyokuangalia naona hali yako tu kwa macho inaonekana unaendelea vizuri. Au sio bwana shemeji? Maana wewe ndio unakaa na mgonjwa, ndio unamjua mgonjwa. Habari nilikuwa nazisikia kutoka kwako, lakini leo kwa sababu Mwenyezi Mungu amempa kauli, basi atazungumza mawili matatu niweze kujua amefikia wapi. Unajionaje ndugu yangu? Naam.
Bwana sasa hivi hali naiona kidogo. Tokuongea hivi nimeanza kuongea hivi nashukuru. Mkojani wewe umekuwa kama msaada kwangu. Yaani tangu ufike kuna baadhi ya vitu nilikuwa sivifanyi lakini sasa hivi nafanya. Nilikuwa sipumui, sasa hivi napumua baba.
Kupumua unapumua.
Sio kupumua hivyo kwa Kiswahili kujamba. Sasa hivi napiga tu. Nimeongea mbele ya mke wangu. Hata vidole hivyo unaona sasa hivi. Umeona hilo dole gumba hilo? Linacheza cheza. Yaani hiyo ni ishara tosha ya mimi kusimama na kukimbia. Taanza kutembea mimi sasa hivi. Nakushukuru sana bwana.
Unajua wewe walikuchezea sehemu yako ya kazi. Huyu alirogwa huko kazini. Huyu alipigwa visimo fulani hivi, kuna jini fulani inaitwa jini kiharusi. Alipararaizi upande huu wote kama ulivyokuwa unamuona akiwekwa huku haulai haulai, huku hayupo huku hayupo, Lakini nimeshughulika naye, nimepiga visomo vyangu, nimetega skadi yangu, vilikuwa vikija vitu vinapambana. Bwana wenzako walikunuia vibaya, yani walikuwa chuma ubao. Hivi ninavyozungumza alitengenezewa kaburi refu, kulikuwa na kaburi, ile kaburi imewekwa mwanandani, juu ya mwanandani kumewekwa kichwa cha samaki. Sijui unanielewa? Samaki akilala hivi si hawezi kugeuzwa mpaka ageuzwe hivi. Ndio huyu alikuwa anampiga pande mbili, alikuwa anapigwa kikeni na kiumeni. Kwa hiyo ndio maana hata swala hilo la kujamba alikuwa anashindwa, aliguswa, walimbana vibaya, alikabwa. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru. Uchawi upo na hamkukosea kunifuata visiwani kuja hapa. Huu uchawi wa Kizaramu, uchawi wa Kizaramu sisi tunacheza nao. Uchawi wa bara sisi kule pwani tunamwagia maji ya chumvi, unapigwa josho unakaa sawa, lakini tukipiga kule skadi huku bara hawawezi, kwa sababu huku watakuwa tagua na nazi. Sio umeshaelewa? Kule tunamtibia mtu na maji ya chumvi. Maji ya chumvi ni dawa. Sio umeelewa? Kwa ndugu yangu wewe ondoa wasiwasi, una ulinzi. Umekuja sehemu salama na nashukuru Mungu bwana, kazi yangu inaonekana. Si hivi bwana, unaonekana wa afya, bukheri. Sawa.
Bwana Mkojani. Mimi bwana nataka uendelee kubaki hapa. Tupige pige kinga hizo mimi pamoja na mke wangu. Nataka ukiwepo hapa. Na mimi nitasimama na nitatembea kabisa. Mimi bwana nakuamini wewe ndio Tekelo Mucha Sogi. Wewe ndio mganga wa wote. Usiondoke hapa mpaka mimi nipone.
Mimi nikutoe hofu, ila sasa na mimi kule nina kiringe na nina shughuli zangu kama unavyojua hizi shughuli tunasaidia watu wengi Tanzania nzima. Mimi navukaga naenda mpaka Lamu, naenda Mombasa kuna sehemu inaitwa Ukunda, naenda Mombasa huko kuna sehemu inaitwa Kisauni, kuna sehemu inaitwa Likoni, kuna sehemu inaitwa Mariakani, kote naenda huko kuna shughuli hizi. Kwa sasa kama niko hapa ijulikane kwamba hapa mimi nina sehemu. Mambo ya kulaza sebleni kama sabufa bwana sio kitu kizuri. Usiku na badi ni Usiku inanibidi nikapue kapue macho niangalie taarifa za habari zikisha za Kiswahili vinaingia Vingereza, watu wamevaa suti sielewi. Hapa laliki pana mbu. Nipewe mji wangu nipate stara bwana. Mimi usiku nishazoea kulala, navua nguo zote naweka katika anga nalala. Sasa pale nashindwa. Kwa hiyo mnipe chumba kama kuna uwezekano, niwe na kilinge changu, nifanye shughuli zangu, nipigie watu simu niwaambie sasa bwana Mkojani niko hapa hapa Dar es Salaam.
Umenichekesha Mkojani. Naambia kwa taarifa ya habari unaona suti. Nataka nicheke mke wangu. Chumba kile pale utakaa hapo, kuna makorokoro yangu mle. Tutatoa, utaishi pale na usilipe kodi. Wewe kazi yako ni kuniangalia mimi tu na kuilinda hii nyumba. Na kutegemea sana na tekelo.
Lakini kwa sababu mimi nipo katika mji huu shemeji, nasema ndio itakuwa mwanzo na mwisho kwa wanadamu kuwachezea katika familia hii. Kwa uwezo wa Mungu peke yake, Mungu peke yake ndo akitaka kufanya rehema zake itawezekana, lakini sio kwa mkono wa mtu. Nitafunga, nitapiga mazindiko mbele, nitapiga mazindiko nyuma, patakuwa kama pana turubai. Hapa ingi mvua, hapa ingi uchawi, mpaka niseme mvua ingie, labda mvua ya kudra za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo bwana ushukuriwe ndugu yangu.
Na shughuli zako fanya tu hapo hapo, ukipona mimi nitakuruhusu uende.
Bwana ushukuriwe ndugu yangu. Basi tuko familia sisi.
Ya.
Nifanye tu maarifa kama nitapata mwenzangu na mie, maana na matatizo ya ngiri, maji ya baridi siwezi kuoga. Mvua ikinyesha kuna sehemu zinavimba, zinashuka kidogo. Sasa nikipata na mimi mwenzangu kidogo kwa ajili yako nika. Samahani bwana, nijisahau.
Hilo ndo kosa. Ndo kosa na najuta mpaka leo mimi.
Sasa huyu kawaongopeni, mimi nikwambie ukweli kabisa. Huyu uchawi wake sio wa Tanzania. Huyu kama katoka visiwani, na maana uchawi wake huyu ana download, anachukua Walabuni Misri kwenye mafuta. Sasa mimi naomba kitu kimoja. Chonde chonde naomba babangu. Kama inawezekana mimi nasamehe kodi rasmi. Haijawahi kutokea kwa mpangaji. Mimi ndo itakuwa first lady wa kwanza. Naomba nisahau kodi yangu na iacha, na kama itawezekana kabisa vitu pia namwachia ili asitafute sababu.
We. Kuhama hapa.
Mimi naama mimi.
Kuhama hapa ngumu.
Ah, mimi naama bwana jamani, msinifanyie hivyo jamani bwana. Sichukui mzigo wote. Ninachokifanya ni kuchukua vitambulisho vyangu tu vya kupigia kura basi. Pengine uchaguzi unaweza ukanikuta sehemu yoyote.
Haya. Na ukihama mimi mwili wangu pitie treni.
Mimi ndio hivyo bwana.
Haya bye.
Ah.
Ah.
Ha. Hey. Hey. Hey.
Vipi baba?
Wimbi.
Ah. Nilikwambia.
Ah. Niko huku.
Wapi? Baba si unahama?
Kwa kwamba nitakuwa mimi bwana.
Baba si unahama wewe?
Hey.
Hapa mbele kuna mpapai, pale kuna kisima, kule kuna mti ule pale ule sijui muina ule.
Ah. Niko
Upo huko? Nilikwambia mimi. Haya, rudi baba. Rudi baba. Tupo wote hapa. Tupo wote baba. Wewe ushakuwa luba luba ni sasa. Utoki hapa. Uondoke utuache sisi.
Na bwana ndugu zangu, yaani ujue mwanangu huyu jamaa huyu, watu inabidi tuwe wa kweli. Yaani tumemvumilia sasa tunachoka. Nimechoka na hivi vitu vinavyoendelea ndani. Ni muda mrefu mimi nipo. Lakini hizi target za watu kuwekeana mpaka tunakatazana kusafiri, watu tupo hapa hapa, hatufanyi vitu vya maana. Mfano mimi mkoani kule, mimi nina kademu kangu, kapenzi kangu mwenyewe. Kanaitwa Vivi. Kamekaa kweli, mimi kila siku nawaambia bwana Vivi naja. Naja, naja. Bwana Vivi kangoja mpaka Mola kamchukua. Kwa hapa yani mimi nilivyokaa, yani nimechoka kwa ujumla. Mtu mmoja kweli atusumbue sisi.
Unajua Bwana Dagobeti, haujachoka wewe peke yako. Hata mimi pia nimechoka. Mfano juzi nimechukua biashara mzigo mkubwa tu. Kuamka mzigo umeoza. Afu hata nikiuza maslahi yenyewe siyaoni, yani naona tu shaka la bagala. Kwa hiyo nikisemea kwa upande wangu, ningesema mimi labda ningeonekana mieyusho, lakini kwa kuwa hata wewe umesema na mimi hata pale na nikasema, basi wote tumechoka of course. Kwa hiyo sasa tunafanya nini? Maana tukisema hivi tujadili tu hivi tumechoka tumechoka, hatupati mwafaka.
Mimi na kawazo. Mimi utu uzima nilokuwa nao. Kwanza huyu bwana yupo kwanza? Au tunaongea ongea jamani, muogopeni Mungu.
Ah, wewe angekuwepo tungesimama hapa. Ah.
Mwanamke anaongea ukweli. Umeelewa sijui. Mimi kwa utu uzima nilokuwa nao naonelia kidogo hivi. Umeelewa? Kuna mganga mimi namfahamu. Kuna mganga namfahamu mkubwa sana. Na nilio sijui huyo mganga mkubwa sana. Kausheni taratibu, mwogopeni Mungu jamani, nafsi zenu. Huyo mganga nimemshuhudia mimi kwa macho yangu, anasonga ugali na maji ya bahari.
We.
Mshumaa ndo anasongea ugali, ile nini chungu kiko juu ya mshumaa. Ugali unatokota nakwambia. Na anaunga wewe. Wewe. Kausha. Umeelewa sijui? Cha kufanya sasa ni sisi wenyewe, mimi ninyanyuke nikamwite mganga. Mbona kaisha huyu wewe?
Ila nyie kumleta mganga kwenye nyumba ya watu. Japokuwa ni wazo zuri, mimi ningependa tumshirikishe kwanza mwenye nyumba.
Mimi naona sawa tu, tumwambie au mnasemaje nyinyi?
Wa kumwambia sasa huyo? Nani wa kumwambia?
Eti
Unajua kwa sababu huyu mgeni, kama huyu akienda kumwambia huyu yeye mwenyewe ataelewa.
Mimi naenda kumwambia, mimi najitoa mwanga. Basi huo mchezo niacheni mimi.
Basi sawa.
Umeshaelewa? Nyinyi fanyeni shughuli zenu, niacheni mimi mchezo.
Limeisha.
Acheni, nyie tulieni tu, sawa?
Kama ndoto, naona kama ndoto.
Ngojeni mtaona hapa hapa ugali unasongewa na maji ya bahari, haki ya Mungu nakwambieni. Nyinyi mnamwandalia mishumaa tu anaweka sufuria juu.
Ulikausha sauti wewe. Sauti ulikausha wewe.
Kausha, kausha.
Ila waganga kidogo. Hiki jamaa kifupi kiongo jamani. Ugali na maji ya bahari.
Vinawezekana. Vinawezekana kweli.
Kwa kweli.
Wewe hilo nao neno.
Unakuja wapi? Njoo, njoo. Tuongee kama watu wazima. Umeelewa?
Masuala ya lawama sitaki.
Sio lawama kuhusiana na huyu. Tuongee mambo mawili matatu.
Yupo?
Sijui yeye ila
Sasa tunamzungumzia wa nini?
Ngoja nikwambie, tumekaa leo na wapangaji wako somewhere kidogo tumekaa. Tulikuwa tuna discuss. Umeelewa? Mimi kuna mganga mkubwa namjua.
Sikia nikwambia kitu kimoja. Pale nimekuzuia vile vitu vya kuleta mganga pale nyumbani, huruhusiwi kuzungumza pale. Yani pale ukiingia tu katika ile nyumba unafungwa vimaiki.
Kweli?
Kwa chochote utakachokizungumza yule bwana anajua. Kojani.
Hii bwana.
Na akisikia kama kweli umefanya hicho kitu na umeongea, anakugeuza. Hii mikono inakuwa miguu, miguu inakuwa mikono.
Wewe.
Yaani wewe unakuwa wa ndani tu, kutoka chumbani kwenda chooni, kutoka chooni kurudi chumbani. Ukitoka nje unatisha watoto wa watu.
Hii bwana. Basi hiyo nimegafilika, nisamee bure mwenzio.
Kwa hiyo wewe kama una mganga ni kiasi cha kuniambia mimi tunatoka nje ya nyumba, tunazungumza sio pale. Una mganga mzuri?
Mimi? Huyo mtaalamu anajua, huyo mganga. Mwenyewe binafsi nimeshaenda kutibiwa pale. Yale maji ya kuogeshewa yanaitwa mavumbasi yale. Katumwa chula kaenda bombani kabeba ndoo ya maji chula.
Huyo mganga mnoma.
We, haki ya Mungu, ugali anasongea maji ya bahari.
Aye?
Umeelewa? Moto mshumaa, chungu kile kinawekwa juu ya mshumaa kinatokota tokoto.
Bwana, huyo anatufaa. Unajua sisi ni muda mrefu sana tunatafuta mtu wa kumuoa yule mzee pale nyumbani, lakini inashindikana. Kama unaye kweli anawezekana huyo bwana anaweza kumtoa, basi tumtoe.
Hapa tulipo anatusikia. Usishangae nauli yenyewe anatutumia yeye. We mtu anaingiza vocha bila kuikwangua.
Twende. Twende sasa hivi.
Wewe twende.
Yaani wewe unakwambia
wewe bwana wewe sio huku huku.
Kule.
Si ndio huku kwako?
Si ndio tulipotokea?
Tulipotokea huku. Twende huku.
Ukifika pale usiongeongee njiani.
Hai.
Wewe Mkojani wewe. Wewe boya toka sasa, kiboko yako amekuja. Taalamu. Taalamu. Wewe baba. Wewe Mkojani. Hai. Hai. Huyo boya mwenyewe hapo ashatoka huyo hapo. Pumbavu. Aondoke.
Amena na mjini ya.
Vipi bwana?
Tunasumbua watu.
Tukapoteana. Muda mrefu tunaonana leo.
Nani? Tunaishi vizuri tu, mnaleta waganga wa kienyeji wakati tunaishi.
Mtaalamu, acha ushikaji, fanya kazi.
Eh.
Wewe usinigombanishe na mwalimu.
Mwalimu. Safi. Ukanipotea kabla hujajua vizuri mafundisho. Tunakutana tena leo.
Si ndio mshikaji wako huyo?
Nani? Wewe angalia kwenye sherehe unatokaje, acha habari za kushirikisha watu. Achana na wao na mambo yao.
Si unasubiri saa 7.
Mimi sipendi bana.
Wewe umemtoa wapi?
Wewe fanya, wewe ujiumie maisha yako nani baba mwenye nyumba. Muogope Mungu tu.
Anajuta.
Allah ndo kila kitu, Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bwana. Sasa hawa wamekufuata kwa ajili yangu mimi.
Sikia jo.
Ndio. Ndio mwalimu, ndio.
Sasa cha kukifanya unaikumbuka ile namba 4?
Namba 4?
Eh.
Yeye mwana ndio hawa. Naiweza.
Eh.
Lakini tutaonea.
Tunapiga, hebu njoo kwanza. Njoo, njoo kwa, njoo, njoo.
Wenyewe.
Nani?
Habari.
Safi.
Namuulizia Kibelenge.
Kibelenge? Kibelenge corona. Eti corona. Kibelenge yule pale.
Njoo mke wangu niko huku. Sasa hivi. Baba mwenye nyumba.
Nini tunasumbuana tena baba?
Njoo tutoe utambulisho. Huko sio kwako huko.
Usinite kwa nguvu sasa.
Njoo huko sio kwako sasa.
Eh?
Eh.
Ah. Huko sio kwangu?
Ndio.
Ah. Kuna shati langu nimeacha kule kwako kule. Kana mwenzio huko.
Wapi?
Ah, wewe kwenu kule.
Eh, sawa.
Kwenu kule. Huku sio kwako.
Eh, huko.
Kwenu kule.
Ndio nimeelewa.
Eh, nani huyo?
Eh?
Nani huyo?
Huyu ni dada binamu wangu. Mke wangu eti. Yaani mke wangu kabisa.
Mke wako Umemleta tena huko?
huyu mwanangu unayemuona huko. Sasa nitafanya nini? Nitafanya nini sasa? Ushantoa wewe huku uani.
Eh.
Sasa.
Sasa Asilale.
bwana. Haya.
Asilale huko.
Haya.
Wewe. Sipo.
Sasa mgeni, baada ya vitu vyote lakini muda unazidi kwenda.
Ndio.
Tunatakiwa tupate chakula.
Wewe leo unakwenda kula chakula gani?
Mkubwa kama kiongozi wangu, kama mwalimu wangu, mimi nilikuwa naomba, kwa sababu saizi watu wazima wana mambo mengi, wana shida nyingi, wanakula pombe kali, sawa, wanawake wazee kulala kwa tabu, nyama yao ni ngumu, alafu ukiweka mdomoni inajaa inakuwa haina taste.
Inapo right.
Yeah. Sasa nilikuwa naomba kama inawezekana tupate vinyama vya watoto wadogo wachanga wachanga, kwa sababu wanakuwa wako teke teke, kongolo.
Kwa hiyo tutengeneze makange ya mtoto mchanga, tumkaange na roast ya maini au tumkaange mwenyewe na wali.
Ndio.
Basi mimi naona limeisha hilo. Kitu cha msingi cha kufanya ni kutafuta katoto. Tutakapata.
Lakini mimi mwalimu kwa napenda kichwa.
Nitakupa kichwa. Nitakupa kichwa.
Napenda kichwa. Napenda huku kwenye ubongo ukifungua hapa.
Kunulia.
Wewe unaufyonza hivi. Mwalimu, nakukumbuka sana sana.
Mke wangu.
Babangu.
Samahani lakini najua jinsi gani unavyoniheshimu mimi mume wako.
Sana.
Umeelewa eh? Nilipopungukiwa na jasho mimi, wewe mke wangu ndio uliniongezea hospitali.
Najua.
Sawa. Ngoja nikuangalizie chochote kitu mke wangu. Umeona hela hii? Hebu kamata kwanza.
Asante mama.
Naomba moja kwa moja utoke hapa uende mpaka kwa mama. Nitakupigia simu, sawa?
Mbona mapema mume wangu?
Acha mambo ya mapema, tuokoe uhai wa mtoto. Umeelewa sijui? Mtoto huyu alivyokuwa na rangi ya babake ndio tayari washamtamani. Na wanasema kabisa mafuta yake ndio atakayomkaangia. Kwa hiyo wewe nenda kule, mimi nitakupigia simu. Sawa?
Ila ni mapema sana mume wangu.
Vitu vingine najua umevimisi, ninamaliza huko huko. Nitatafuta pale sehemu. Wewe nenda kwa mama. Sawa? Mwambie mama kama inawezekana, kama kuna mganga hata kienyeji pale aangalie. Sawa? Fanya haraka, nenda.
Lakini mapema mume wangu, mapema sana.
Naelewa kwa usalama wa mtoto, nisikilize mimi. Tena na rangi ya babake huyo ndo ametamani sana. Wewe nenda.
Aya mume wangu.
Nenda mke wangu.
Aya mume wangu, nakutakia maisha mema.
Sawa, nenda nikuone kabisa mke wangu.
Aya poa.
Sawa, usigeuke nyuma.
Aya baba.
Kumla mtoto nyama hivi hivi na roho mbaya kiasi gani.
Njoo, njoo, njoo. Wewe mwenyewe wewe njoo. Njoo huku. Hala. Wewe nini njoo? Kijana, bwana mdogo, nimekuita kwa sababu wewe kidogo una ufahamu na uelewa na unaweza kufikisha ujumbe. Unajua yule bwana ambaye niko naye hapa, bwana Mkojani yule ni mwalimu wangu, ila ni mtu mmoja mbaya sana, ana roho moja mbaya. Hata mimi mwenyewe sioni nakaa naye, lakini roho yangu mimi nyeusi kwake. Na plani yake hapa nyumbani ni kubwa sana, anataka kumaliza kijiji. Kwa sababu hapa nilipo kaniagiza nikatafute nyama ya mtoto mchanga tuje tuikange vizuri na mafuta, alafu akipiga ile nyama anarudi kwenye upya. Sasa ndo anakomaa, anakula moja baada ya by one nyumba nzima.
Wewe.
Sasa mimi nataka niwasaidie. Sasa mimi nakupa siri. Hii siri uambie wenzako na mwenye nyumba ifikie. Inatakiwa mfanikiwe ili kuvunja kabisa ngome ile. Alafu nitabaki mimi, tutaishi vizuri tu. Hakikisheni mnambizia ule bwana, mnamvua ule msuli mnakaa nao. Kwisha habari yake.
Nini?
Kwisha.
Msuli.
Na wewe.
Au sio kwa umetumwa ututege?
We mtego mpaka nikutege. We mtego.
Mwiba. Umetumwa? Niambie kweli.
Ule dawa yake ni msuli. Atateka nyumba hii. Anaitaka nyumba.
Ni kweli.
Mwambie na baba mwenye nyumba.
Basi mimi nalifikisha.
Ni msuli tu. Fanya hivyo.
Nalifikisha. Bwana. Sema ni kweli.
Oh. Hiyo kitu ni haraka sana. Nikishaenda nikirudi kikanga hiyo nyama, shughuli imeisha.
Tukamvua msuli kumbe ndo tunalichokoza.
Wewe fanyeni kazi.
Haya.
Wewe unakuwa mwoga kivipi? Mtoto mdogo mwoga. Kama
Namfahamu mkubwa sana. Huyo mganga anaweza.
Tukisema nini anasema nini?
Imewekwa mwanandani, juu ya mwanandani kumewekwa kichwa cha samaki. Sijui unanielewa? Samaki akilala hivi, si hawezi kugeuzwa mpaka ageuzwe hivi. Ndio huyu alikuwa anampiga pande mbili, alikuwa anapigwa kikeni na kiumeni. Kwa hiyo ndio maana hata swala hilo la kujamba alikuwa anashindwa, aliguswa.
Okay, after
Wa afya.
Mimi wa
Kheri ndugu yangu. Mashallah, hongera, karibu. Samahani kidogo, nakuomba tuongee.
Eh?
Samahani tuongee ndugu yangu.
Sawa.
Samahani ndio tuongee.
Malipo.
Malipo kabla moja. Ngoja kwanza, sasa nakwambia basi watu wetu wakarimu.
Eh.
Brother.